Wewe si utulie kwanza, wewe tulia hapo niambie mahali pesa yangu iko. Nipe pesa yangu. Wapi pesa zangu ziko wapi wewe?
Utajika wewe ni bwanangu mandio umepeleka mahali.
Pesa zangu ziko wapi?
Umepeleka mahali wewe. Wewe ni bwanangu.
Pesa zangu ziko wapi?
Hata nitakuachia watu mkae na wao.
Hapana, pesa zangu ziko wapi? Nataka 850,000 zangu.
Nitakuachia watu, sitakupatia.
We, nimekwambia nataka pesa zangu.
Na hakuna kitu utafanya.
Umesikia wewe?
Hebu angalieni huyu.
Nipe pesa zangu wewe.
Mtu anakuja kunishika na hajanioa.
Nataka pesa.
Chukua simu tuende shughuli zetu babe.
Ah ah. Nimesema utulie, sikiza hapa.
Chukua simu tuende shughuli zetu.
Tulia, tulia.
Na chakula ulikuwa unapataje ama alikuwa na provide?
Ni God. Buda, at first tulianza vizuri, na kama kuna the worst thing kwa hii dunia ni mtu kukulea. Kama nimesave 100 Gs. So nikaziunganisha nikasema wacha udem kwanza nimtumie 150 ile alipe hivi na hii na hivi. So each and every time amekuwa akiniitisha do, mi nampea tu, unacheki. Naenda na kopa, niko na loan ya sahii, niko na loan ya Tala, niko na loan ya branch, niko na loan ya watu binafsi. Ile ya buda su nikopeshe, nikopeshe, niko na project fulani
Niokolee, eh. Ndakurudishia.
takurudishia before the end of the month. Napata.
Hoping that mambo itakuwa mzuri.
Yeah, hoping mambo itakuwa mzuri. So bro, mi sahii like nimeona future bro, future. Nilikuwa nimeona tu future bro, nimeona future.
Bro, usilie, najua ni uchungu lakini naomba tu usilie. Vumilia tu kama mwanaume venye tunavumilianga. Najua unapitia. Yeah, hello guys, welcome back to Kito Smart KE TV. And of course, mimi nasemanga thank you so much for tuning in wherever you are. And may God bless you for your endless support. And mimi naitwa Namu TV and make sure na subscribe kwa channel yetu at Kito Smart KE TV. And each and every day I always appreciate for your support. Na mimi nasemanga kama unatuwatch wherever you are, ikuwe ni Europe or Africa, mimi na appreciate sana for your support. That's why sisi nasi tuna make sure tunawaletea vitu tofauti tofauti, story tofauti tofauti, na anything tukipatana nayo mbele pia tunaweza kuwaletea updates ni tofauti tofauti. Mimi ni Namu TV, but pia I have a small channel, my channel somewhere. Unaweza enda usubscribe kidogo, inaitwa Namu TV, iko na 3.9K subscribe, hata tujafika 4000 subscribers. So pia unaweza rush kidogo subscribe tufike 4000 subscribers and I will appreciate for that. Mi kila mtu amekuwa akiona story make happen ya story. Kuna test fulani tulifanya hapa na mambo imekuwa moto. Huyu jamaa amespend a lot of money kwa huyo dem claiming that anaenda kufungua biashara and imekuwa emotional story by the way. Jamaa ameclaim sana amekuwa akifanya kazi ya mjengo na and you all know venye kazi ya mjengo inakuanga ngumu, sio rahisi, na kama najua kama hii ain't easy at all. So huyo madamu kumbe alikuwa na biashara ingine na haambii huyu mtu wake, so mtu wake anapambana kila siku, anaeka effort tofauti tofauti ku make sure biashara yenye bibi yake anamwambia inaweza kutimia, lakini at the end tulikuja kupata bibi yake kuna mission wako nayo na mtu mwingine ambaye hatujajua ni nani. So tumeongea na Kito, ameweza kuongea na wao wote wameongea yenye wameweza kuongea, lakini before tuwaachilie kidogo, nikaona pia tuongee na huyu ndugu yetu kidogo, atuambie view yake ni gani, the other side of the story. There's a lot I wanted to know from him. That's why nikaambia Kito, let me do this. Kuna vitu nataka kujua na maybe pia uko pale unajiuliza hii na hii ikoje. So maybe pia unataka kujua the other side of the story. Unataka kujua who is this man. So nikaona tuongee naye kidogo mawili matatu before tuende tuone mambo inakuwa namna gani. Nasema thank you so much. Mimi ni Namu TV and wacha tusikie story yake ina niaje bro. Karibia tu hapa. Karibia hapa. Karibia. Director, tuko sawa? Naomba tu nikuweke hii kidogo. Mambo ikuwe vizuri. Ukoje bro?
Fiti.
Najua umekasirika lakini wanasemanga mwanaume vitu zingine tunamezea tu, atakaa ni ngumu, lakini sasa ndio tuliumbiwa hiyo. Hiyo wanaume tuliweza kuumbiwa, so haina shida. First thing, let me say sorry, and I felt your story by the way, and iko touching, so touching, especially nikipata unaweza kujituma sana, and at the end of the day unapata kumbe you are doing nothing. You wasted a lot of energy investing maybe in a woman. At the end of the day kumbe ako na mipango zake. Nijikumbushe tu kidogo, ulikuwa umeniambia unaitwa nani?
Toti.
Oh, unaitwa Toti. Okay, mimi naitwa Namu TV, lakini before tuendelee nimekubakisha hapa kidogo because there's something I wanted to know from you. Unaitwa Toti. Toti, home ni wapi?
So mi natoka Kakamega.
Okay, Kakamega. Wewe ni wa Kakamega, si hata mimi ni wa Kakamega, ama wewe ni jirani yangu na sijui.
Natoka Kakamega.
Hata mimi ni wa Kakamega by the way. Kakamega pande gani?
Kakamega place inaitwa Butere.
Oh, sasa mimi si wa huko. Yeah, pia mimi natoka huko lakini. So nilikuwa nataka kuongea. Okay, umesema unatoka Kakamega, umesema upande za Butere. Ah, huyu Toti ako na miaka ngapi bro?
Mimi niko na 25.
25 years. Eh? Na kwenu ni mtoto wangapi?
Mi ndio second born.
Second born, mko wangapi in total?
Kwetu tuko wanne.
Oh, wanne, wewe ndio second born.
Mi ndio second born.
Yeah, na first born naye ako wapi?
First born actually, first born ali have kupass, so mi ndio second born, lakini mi ndio kama sasa first born.
So, oh. So wewe ndio una represent. Okay. Ulitoka nyumbani mwaka gani bro?
So mimi venye unaniona hapa hivi, nimesoma tu vizuri, nimesoma primary, nimesoma high school, pia nimefanya university. I'm a graduate by profession, yeah.
You're graduate by profession, right?
Nimefanya bachelor in automotive engineering.
Okay.
Na unaelewa tu life ya Kenya. Kenya ndio imenieka huku, unacheki.
Okay.
So kuangalia Ocha with my degree, Ocha hakuna hakuna shit.
Hai make sense. Yani hakuna. Yeah.
Juu by the way nimeng'ang'ana juu being the second born and you are like the first born, lazima juu kuna wenye wako nyuma yangu, the example wenye wako nyuma yangu.
It's very hard. You have to show the example kwa wale wenye wako nyuma. Okay, so before hata ukuje huku, mama ako aje pale nyumbani au dada ako aje pale nyumbani?
So first mimi nimelelewa na shosh.
Shosh, mama alienda wapi?
Mom walipatanga accident wakapass.
Na dada at the same time.
Wakapass na dad, yeah.
So ukagrow na shosh.
Na shosh, yeah.
So na hao wengine nao wako wapi? Ni wakubwa ama ni wadogo?
So
Your young siblings there, yeah.
my young siblings, mmoja ndiye amejoin juzi campus, huo mwingine ndiye ako form 3 anaenda form 4 next year.
Oh. So pia huyo mdogo, huyo mwenye ako anaenda, umesema anaenda form 4?
Yeah. Anaenda yeye bado ako na shosh.
Ndio ako na shosh bado. Alafu mwingine naye anakaa wapi?
Huyu mwingine ndio tuna try, alikuwa join hii September, but pia yeye tumemwacha nyumbani kidogo, but nilikuwa nimeplan cause ya nilikuwa na plan akam huku tuchape chape wera na yeye. So ndio ni ako kwa plan ndio join January intake. Juu naona hii September intake, juu mi ndio bado wanategemea niko na mpush nini nini.
Okay.
Unajua sahii gava inasema tu inatusaidia inatusaidia na hakuna mali inatusaidia, unacheki.
Ni kweli. Okay. So maisha ilikuwa aje pale nyumbani to that extent pia ukaamua acha nitoke hapa nyumbani niende tu mjini niweze kutafuta maisha. Nyumbani maisha ilikuwa aje bro?
So life Kakamega, life si easy. Life is not easy at all, at all, at all. Mi nakumbuka there is a point nimeamka 6 ama 5 naenda nalimia msendi anipe soo 2 mpaka saa 6. So you can imagine how tough life imekuwa.
Yeah, I know. It is, yeah.
Yeah, so imekuwa huko ni kuenda unalimia msee anakupea soo 2, soo 2. You have to, unafaa uvae, your siblings wanafaa kuvaa, wanafaa kukula. Though yes unalima home, hiyo food haitoshi, unacheki.
Even
Life ijakuwa easy.
But then it's not because even our boxers only zina range 200 kuendelea. So it means per day unaweza kume work for boxer only.
Exactly. For boxer, sina t-shirt.
Una t-shirt, una trouser, maybe una sandals. I understand.
Exactly.
Okay?
Exactly. Yeah.
So then after hapo
So after kuona life imekuwa tough, nimegraduate, degree niko nayo.
Na shosha anafanya nini?
Shosh sahii amezeeka, si msee unaweza tegemea.
So pia anakutegemea.
Pia ananitegemea.
So that 200 unafaa ujisimamie, usimamie shosh na
Nafaa nijisimamie. So maybe unapata shosh, ye maybe anapata help kidogo ile ya pesa ya uzee, but tena siku hizi venye Ruto aliingia pesa ya uzee haijaitoka.
Yeah.
Oh, so unacheki yeye alikuwa anategemea hiyo at least inatu keep. So mi nikaona hapo hivi lazima I be a man.
Yeah.
So I be a man juu niliona siwezi shinda nataka kulea my siblings, nataka wakuwe watu wa maana kwa hii Kenya na 200 ya kulimia watu.
Yeah.
So hapo ndo nika make decision. Nakumbuka nilienda huko kwetu, ukiangalia vizuri kuna kuanga na mamawe mawe. So I had kuchimbua mawe Nijaze lori. Lori mawe inabebwa na 1000 shillings. So nikakuwa na
Lori moja ikiwa imejaa ni 1000.
Hey, lori moja ikiwa imejaa na ni hizi tata hizi kubwa. So unapata nikaamua, acha nichimbue mawe nipeleke nijaze lori. Nikajaza lori, nikapata transport, nikafika Nairobi.
Okay. So after umetoka huko umekuja Nairobi, nani alikupokelea? Because I think wewe ni mgeni sasa town.
So in that nimekuwa Nairobi, kuna some of my friends tulikuwa tumesoma nao high school. So mmoja akaniambia ngaa, ni aje Oti, mi naweza kuhost kwangu. So nikakubali, nikakama, nikaniambia, mi nitakuhost ukifanya nini, ukitafuta tafuta na Namna ya.
Namna.
So mi nikaingia kwake, tukaanza tu kuishi vizuri, nikasaka job. Actually my first job ikakuwa garbage collection. Nikaanza na garbage collection.
Hii ni unaingianga plot to plot ama ile unaenda kwa plot, maybe mostly inakuanga na specific day.
Yeah, plot to plot.
Maybe kama ni Wednesday, Monday ama Wednesday.
Ilikuwa mostly on Mondays.
Yeah.
So mostly on Mondays unapata tungeenda ku collect the garbage. Nikaenda hivyo nika advance kidogo hapo bado kwa garbage collection.
Okay, hiyo garbage collection ulikuwa unalipwa how much, bro?
So garbage collection literally ningezunguka asubuhi yote, ningepewa so 4.
So 4.
Yeah.
Na ni kama kampuni imewachukua inawatuma mna collect then pesa zinatumwa kwa kampuni, ama ni wewe mwenyewe uliamua kuenda plot by plot maybe unapewa, ilikuwaje?
So garbage collection in that nilikuwa place inaitwa Githurai. Huko ni vijana wameiown.
Wameiown, no?
So unapata tuko wengi juu mtaa ni kubwa, so vijana kuiown inakuwa ni collection ya wewe unajua nani, so mkienda pesa, kuna mtu anachukuanga pesa.
Pia iko na connection.
Yeah, huku hakuna kazi haina connection. Hadi garbage collection iko na connection na venye unajibonga, nacheki. So mi kwenda hapo, do kuna ule mtu huenda, yeye huenda kuchukua do kila Sunday. So nyinyi mnaenda tu Monday kuchukua uchafu, mnapeleka kwa dumping site, yeye anakuja anawalipa.
Kuchukua.
So unaona hapo huwezi enda kumuuliza, "Hey, hizi plot zote mmekuwa mkicollect do ngapi?" Unacheki? Wewe ni ufanye kitu yako upate do yako uende kejani, unacheki?
Okay, so ilikuwanga daily so 100, 400. So hii 400 ilikuwa inakuja daily ama wanakuwekea some period, maybe after one week, 2 weeks ama one month, ulikuwa unalipwaje?
400, yeah, So at first nikianza ilikuwa daily, but unapata the more tunaendelea, unapata napelekonga pelekango hivi, inapata hadi wiki 2 zinawezaisha, pesa ya last week sijaipewa. So unajua tu mambo ya vijana. So mtu anakuwa like amekaa na do yako, amekufinyilia, so imekuwa too tough. Imekuwa too tough, tough design tu. Ilikuwa too tough. So nikatoka hapo nikaanza sasa ile yenye unaonanga watu kwa dumping site wanaokota, wanachukua machupa, maplastic. Nikaenda hapo nikaanza kuchukua machupa plastic, nikienda kupimisha. So unapata hapo ndi at least nilikuwa najua hapa kila siku kuna pesa natoka nayo.
Na huyo beshte yako naye sasa, na yeye alikuwa anafanya kazi gani, ama naye ulikuwa unamuelezea na kuambiaje, bro?
So unajua tu hii ni Kenya, hii ni Nairobi. Atakwambia tu, "Ah, mi na hustle." Namuuliza, yeye ni unawezaje kulipa rent nini nini? Anakwambiaje?
Na chakula ulikuwa unapataje ama alikuwa na provide?
Buda, at first tulianza vizuri na kama kuna the worst thing kwa hii dunia ni mtu kukulea.
Ni kweli, Ni kweli, bro.
Mwanaume hawezi lea mwanaume. Unaona? Juu hata we mwenyewe utakuwa ile ya huwezi mwambia, "Buda, nasikia njaa," juu utajishuku, mse amenipea keja, ananipea mali nalala, silipi maji, yeye analipa everything, unaona?
So hata kumwambia maybe food it's hard, eh?
Inakuwa hard, inakuwa too hard, huwezi enda.
Okay, so ukakuja ukaamua kufanya kazi ya kuokota machupa, bro.
Nikaamua.
Hiyo nayo ilikuwa inalipaje?
So ya kuokota machupa ilikuwa inalipa vizuri kwa sababu hiyo time gava iko imeingililia ingililia sana, so unapata At the end of the day naweza tengeneza even 1,000 shillings ama 800 shillings. So nilikuwa natengeneza tu do fiti.
Zilikuwa hizi chupa za plastic ama hizi za glasses?
So hapo hivyo kuna venye vitu zinakuanga zimewekwa. So kuna zenye una collect za plastic, then kuna hizi za chupa, hizi za pombe, za soda, za glass, then kuna pia hizi plastic zinaenda kurecycliwa. So hivyo, so unapata at the end of the day utakuwa umeokota mingi.
Hey, so kwa kilo walikuwa nakulipisha pesa ngapi, bro?
Unaenda.
Per kilo maybe?
So per kilo ilikuwa mostly ilikuwa 20.
20 bob.
20 bob per kilo.
Okay, so ndio upate 1000, hiyo ni kilo ngapi?
Hiyo ni 500 kg.
500 kg.
50 kg.
50 kg, 50 kg.
50 kg.
Na zilikuwa zinapatikana?
50 kg, zilikuwa zinapatikana once once. Ndio nipate thao. Saa zingine nilikuwa hadi natoka na wanchwani. Juu mmeenda huko mnapata mko kirende kubwa mnakuwa tu hivyo.
Yeah, oh, the more mko timu kubwa ndio the more nazo hizo machupa nazo ni chache, kwa sababu kama ni watu 10 chupa ni chache, hauwezi toa hata kilo maybe 10 ama kilo, kwa sababu watu wengi wamezichukua.
The more pesa zinaisha. Yeah. Yeah.
So after hapo maisha ilikupelekaje? Huyo beshte yako na alikuambiaje ama mliendeleaje na huyo beshte yako mpaka?
So after hapo unajua tu beshe mwanaume lazima ukuwe na mama nini nini. So unapata kuna wakati anataka kukuja na mama ako na mimi, unaona sasa inabidi saa zingine ningeenda nilale nje kwa mavibanda ndio beshte yangu afanye nini, akae na mama.
Oh, so anakuambia okay, leo mi niko na mtu wangu, wewe inabidi wewe utafute pa kulala.
Wewe tafute mahali pa kulala.
Najua una place, inabidi uende labda kwa vibanda, maybe mama mboga wamefunga, so unaenda kuingia huko ndani.
Niende nilale kwa vibanda. Yeah. Yeah, mi hadi nimejifunika na magunia. Kwa hizo mavibanda kuna design hizi magunia wanatumianga kufunikia mvua, ndio tulikuwa tunajifunikia. So ako na mpoa, ako na demu yake kwa nyumba na huwezi taka kuchoma juu wewe si wewe unalipa rent.
Juu yeye ako na demu yake kwa nyumba.
Yeah.
Haukuwa na mtu yeyote mwingine maybe mwenye ungewahi taka kuja kumlilia shida zako huku Nairobi, ama alikuwa tu ni wewe na ni wewe?
Ilikuwa tu ni mimi na ni mimi. Ilikuwa tu ni mimi na ni mimi cause hata watu ningeenda kulilia ni watu wangekusaidia.
Okay.
Watu wangekusaidia.
Haukuwa na watu maybe relatives wenye wamai kuja huku before?
Relatives nilikuwa nao, but unajua relative hawezi kusaidia ndo mshinde.
Okay, walikuwa wanaona by the way mafans ni ukweli. The reason as why strangers wana help because strangers most wanaonanga potential. But unapata kama ni relative, what they see is competition. So utapata strangers they help because they see potential in you, but relatives won't because they see competition. Ni venye tu jamaa anasema yeye walikuwa wanaona competition. So hawakuwa wanakusaidia hata.
Relative wako ananisaidia. Hakuna mali angenisaidia, ananisaidia ndo nimshinde.
So okay, so uli struggle aje mpaka maybe ukafika hapa mahali tumekupata maybe na udem? Hebu nipate sasa process after huyo jamaa mmeenda, alikufukuza ama alifanya nini, ama mwenyewe uliamua kutoka kwa hiyo beshte yako?
So mi nakumbuka after ilifika point akaamua kunichuja.
Hiyo kabisa kabisa.
Akaniambia, "Hey bro, mi nimekulea sana, pia wewe fanya nini? Jilee." So unapata
That is ilikuwa for how long? Alikuwa amekusaidia for how long?
amenisaidia for kitu kama 1.5 years.
1.5, huh?
Yeah.
Lakini bado mambo yako haijafunguka.
Mambo yangu haiko imefunguka, ni ile tu pesa kidogo kidogo nimekuwa nikisave. So ndio venye alinifukuza. Nikaenda kwa street kidogo, pilika pilika pale kwa street kidogo, then nikaenda kwa church fulani. Hiyo church walikuwa wanahitaji watchman wa usiku. So mi nikaenda hapo nikakuwa watchman wa usiku juu nilikuwa napata at least naweza doze.
Uko na place ya kudozi in case.
Unaona, kitu ilikuwa tu na nini ni shelter yangu, sikuwa na shelter, unaona.
Okay.
So nikaenda hapo nikapata place ya kudoze. Hivyo kidogo kidogo nikaanza kupata pesa mzuri, nikaamua kumove out, nikatafuta nyumba, nikaanza kununua utensils pole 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 hadi ikafika sasa nikaanza kusaka job ingine ya mchana. So mchana unaona naenda napata napiga nikaconnectiwa na mjei connection bado mjei. So mjei naweza sema bro mjei nimeipiga for more than 4 years saa hii, hii ni mwaka ya nne and I'm a graduate.
And you are a graduate.
Having a bachelor degree in automotive engineering.
But bado IGP.
But bado ijipi. So unaona, so
Na ulikuwa unajaribu kuapply kazi wewe personal. Unajua kuna time una moja tu kujisupport, kujipush. Michael, ukijaribu labda kwa kuapply kazi in different places, different offices maybe wenye wanaweza kusikiza hata ama bado yani ama hukujaribu?
bro, Bro, si ati sijajaribu. Hata naweza kuonyesha email yangu imejaa job application karibu 1000. Si ati hii Nairobi sijatafuta kazi. Nimetafuta kazi Total Energies nimetafuta, na everywhere I go unaambiwa will get back to you. Si ati nilianguka, nilipata bachelor degrees, a second class honor, a second class honor. Like si ati nimeanguka, niko qualified, but hakuna kazi yote nilipata. Nimekuwa nikiapply, nimeapply bro, hadi ilifika point na apply hadi kazi kwa hizi, naenda hizi magarage, unapata garage wanakuambia ni sawa, si tutakuandika, but angalia tuko watu wangapi. Hadi wewe mwenyewe unaona tu mko wengi, eh.
So unapata mko wengi yenyewe hata mpaka unaona tu haiwezi.
Unaona, alafu wenye wako huko wanakuambia, "Hey, mi kaa naweza toka siku bila do." Na mimi sasa hiyo ndo nimeanza maisha ya kujilea. Unaona huwezi anza kutegemea hivyo.
Kumaanisha pia wao juu wamezoea hapo na hawawezi tika utoke na pesa na hao wasitoke na pesa.
Eh, huwezi, exactly.
So lazima wapate pesa kwanza ndio pia wewe uingize pesa. So still life ikakuwa tu ni hard.
Life ikakuwa too hard.
Okay, na okay, si tumekupata na huyu madam. Huyo ndio ulianza ku date na yeye ama kuna mtu uliai date na yeye mkaachana sasa ndio ukapata hujui? Amesema mlikuwa mmedate for miezi 3. Kuna mtu mwingine labda mlikuwa mna date na yeye?
So bro, firstly venye nimeanza kujieka, si ndio? Bro, bila pesa huwezi pata mtu anakunusia. So mi nikaanza kujieka vizuri, napata do fiti, nikaanza kupata do fiti. Je, najua per day nilikuwa nalipwa 1000 Daily.
Ulikuwa unalipwa pesa ngapi? Daily?
So napata That's per day.
Okay, that is per day. Okay, ulikuwa side gani?
So tulikuwa mostly unapata tumeenda side za, tunabebwa, tunapelekwa side za Westlands. So huko ni mahali pesa si nini, yeah.
Oh. Yeah, ni ukweli.
Si ati mjei haina do, ni kulingana na mahali una location unafanya.
Yeah, juu ina depend na location, the location. Yeah.
Juu nikianza first hizi za mtaa nilikuwa napewa 5 so 7 so per day. Unaona? So venye niliendanga sasa nikaconnectiwa ile juu ya kujituma. By the way, kama kuna mtu hii dunia hujituma ni mimi bro. Mimi najituma. So hiyo kujituma nikaanza na kladi fiti na nua fiti, nikapatanga na mdenge. Mdenge alikuwa anaitwa Jenny.
Alikuwa anaitwa Jenny, eh?
Jenny tukapush na yeye, tukapush tu vizuri for kitu kama one year hivi. Tukapendana fiti, nilikuwa naona potential wife. Jenny tumepush tumepush. Ikafika point Jenny ananiambiaje haiwezi make. Ati you're too poor for me, unaona zile underestimation,
Oh, okay, alianza madharau because labda hauna pesa.
juu nakumbuka kuna mwezi ilifika mwezi mzima sikuenda mboka. Kitu tu nashukuru Mungu ni place mi nimerent huwa hakuna landlord mzuri kaa huyo. Mi nilimuexplainia akaniambia we haina shida. Unaona, juu tunaishi na mwenye plot hapo.
Okay.
So ikakuwa tu hivyo. Jenny akaniambia you're too poor for me. Akanitoka bro, na nilikuwa napenda huo dem, na nikiimagine ndo nimetumia kumbuyia gifts, kumfanyia everything, hadi wa leo nasikianga tu like sijui nisemeaje, niko tu ile point ya sijui nisemeaje, sijui tu kabisa 'cause I've really spent a lot.
But I tried, I understand because sometimes nimajipata kwa that situation because wanasemanga us poor men what you can offer is true love. Ni kweli. But unapata msee inafika time mtu mwenye una date maybe she doesn't care about your true love. What she cares about money and maybe maisha poa na maybe at the same time where God haja kubless. Yeah, so madem uko pale nje sometimes you sometimes unatafutanga maisha poa, losing a good person, losing a good heart. So after hapo kuliendaje bro? Mkaachana alafu usilie bro, jikaze tu. After hapo kukaendaje bro?
So after hapo bro, si mi nikasema ni life. Nikaendelea na life, nikaendelea, nika mjei ikarudi tena. Ule foreman tulikuwa tunaendanga naye akapatanga ma contract. Akaniita, nikaendelea tu na shughuli.
Aya, ndo nikakuja some few months ago, sahii ndio tunamaliza the 3 months now. Ndio nikapata huo dem tumekuwa naye hapa ya Philomena.
Huyu mwenye
Ndio nikakutana naye. So bro, like sahii tumepatana na yeye, nikaona huyu dem ni mfiti. Dem akakuja akanipea idea, nikaona sijaipata msee anakuja. Huyo dem nilikuwa na date na yeye hakuwa na idea kama huyu. Nikasema wow, huyu dem at least hata sasa hivi venye najua kazi in case iishe, tafanya nini? Takuwa tutatumia hii plan ako nayo.
Ako
So si mimi nikaona this is a great idea, nikaamua kusupport. Bro, nakwambia mimi saa hii nikasema, akakuja akaniambia, "Babe, I have this idea, tunaweza kuwa na shop tao, nimepiga hivi na hivi, budget inachezea hii do fulani." Nikamwambia, "Babe, juu mimi saa hii nimekuwa na do fulani, nimekuwa nikisave Equity na nikaangalia Equity kama umesave for long wanakupeanga loan fiti sana, loan fiti kabisa. So niko like, wow, so babe, kuna hii loan fulani napewa na Equity, hata naweza kuonyesha Equity by the way. Kuna hii loan unaweza angalia hapa, before wanipee walikuwa wamenipea, acha tutafute, walikuwa wamenipea limit ya 250,000. Ndio hii, unaona 250,000, unaona? So nikasema nilikuwa najituma kusave.
Yeah, because ulikuwa unajituma kusave, eh?
So hawa wakanipea 250,000 kwa account, nilikuwa na kama nimesave 100 Gs. So nikaziunganisha nikasema, ah, wacha udem kwanza nimtumie 150 ile alipe hivi na hii na hivi. So each and every time amekuwa akiniitisha do, mi nampea tu, unacheki. Naenda nakopa, niko na loan ya sahii, niko na loan ya Tala, niko na loan ya branch, niko na loan ya watu binafsi ile ya buda su nikopeshe, niko na project fulani,
Niokolee, Ndakurudishia.
takurudishia before the end of the month. Napata.
Hoping that mambo itakuwa mzuri.
Hoping mambo itakuwa mzuri. So bro, mi sahii like
Okay, udem ulikuwa umemintroduce nyumbani kwa shosho yako ama ulikuwa bado?
So actually hata ndo nilikuwa nimeplan next month, nilikuwa nimeplan next month cause tunaelekea festive season na unajua sisi kama Waluhya hupenda kwenda home, festive, festive, So nilikuwa nimeplan either November ama December nimpeleke kwa shosh, nimintroduce at least juu nimeona potential wife.
Yeah, hiyo masherehe hizo hiyo, yeah.
Unacheki? Nilikuwa nimeplan nimpeleke home at least ajione na wazazi ni nini.
Unajua mkianza hii story mimi sikukuwa, kuna huyo ndugu yangu mwingine Kito mlianza na yeye. So sijui kama alikuwa amekuuliza hii swali ama ulijibu aje. Ulikuwa umepata mtoi na yeye?
Ah, mtoi hatujapata.
Oh, hamkuwa umepata mtoi na yeye, lakini mlikuwa mnapanga ama?
Tulikuwa, mimi nilikuwa nimemwambia cause bro, mi nimekuwa kwa hii life na nimeona ukishaingiza mtoi kwa life na hujajipanga itakuwa tough.
Ni ukweli bro.
Itakuwa tough, very tough. So mi nikaamua, nilimwambianga sahii we just be in a relationship but tusilete mtoi cause I'm not that ready na mi sitaki mtoi wangu asuffer venye mi nimesuffer bro. Mi nimesuffer design yenyewe siwezi taka ati naona mtoi wangu anasuffer venye mi nimesuffer.
Ni ukweli bro.
Unacheki? So unapata sahii hata I can't imagine nimekuwa all that, nimekuwa nikimpea do, kumbe yeye amekuwa akispend na someone I don't know, I don't even have idea. Sahii mimi sahii bro, venye niko sahii sijui nitatoa wapi hizo pesa nimekuwa nikimpea bro. Alafu na imagine mi nilikuwa nimeona future bro, future, nilikuwa nimeona tu future bro, nimeona future.
Bro, usilie, najua ni uchungu lakini naomba tu usilie. Vumilia tu kama mwanaume venye tunavumilianga. Najua unapitia hali ngumu but naelewa, I know the feeling. I know pia unaenda kulipa madeni zenye huja benefit nazo. Si ni kweli bro? Kuna 200,000 unaenda kulipa na yet huja benefit nayo.
Manze
Kuna sijui watu wao umeomba face to face ile niokolee 50K, niokolee 20,000, pia unalipa and yet huja benefit nazo.
bana,
And I know the reason as why labda ulikuwa umekopa hizo vitu, ulikuwa unajua you are going to do something enye italeta, ita give back, the profit will come. But at the end umeend up Umeend up kugain nothing in return. So just
Manze mi hata sahii bro, venye na feel tu sijui hata ikuwe tu police case, like niko ile design ya ushaikuwa design ya all of your hope, all of your struggles, na imagine venye nimekuwa nikistruggle, then it goes for nothing. All those years nimekuwa nikistruggle imekuwa for nothing. Alafu na look back, my brother anafaa kujoin, my sister anafaa kufanya form 4, my grandma ananitegemea. Like it's coming to my head, niko like fucked up, like sijui hadi nifanye nini. Mi naona tu mio dem kama mnaweza tu bonga na yeye manzee, mi acha hata heri ikwe police case, hata kani ala, yes, kama juu ana insist alifungua biashara, aende tuone hiyo biashara, then to agree kwa polisi, hii biashara ikikuwa inaingiza do, mi nipewe pesa yangu.
Na hakuna siku moja hata mai kupeleka kwa biashara yake bro, kuona ndio hii?
Unacheki? Hakuna. Hakuna siku nimeenda juu unapata yeye akikam kuniambia story ya biashara, ananiambia story na do.
Oh, akiongea story ya biashara ni pesa anataka.
Unacheki? Ani pesa nataka, unacheki?
Okay.
Anasema oh, biashara imekuwa down bro, na ni kitu imeanza, so you don't expect much profit, but una expect itakuwa inahitaji 1 2 3. Unasikia, oh, I need to add some shelves, I need to do some lighting there, I need sijui kanjo, they need money for the billboards, vitu kaa hizo. Unajua how business in town is. So niko like, yeah, mi natoa tu juu most of the time anapata mtu anakwambia, leo nilikuwa nataka tuende but naona unaenda job. Hiyo si inaonyesha si mtu alikuwa anataka muende.
Yeah, ni ukweli bro.
Anaona unaenda job but anakwambia twende. Then point mi nataka kumwambia twende, anasemaje? Nataka kwenda leo niende sister yangu, sijui nifanye nini. Unaona vitu kaa hizo hazikuwa zinanimekia sense hata kidogo. Unacheki?
Okay, so nikuulize bro, sai like what are you thinking? What the next step that you are thinking to do maybe after all wanasemangi ishamwagika na kuzoleka ni ngumu. Maybe we'll follow up tuone kama ni kweli ziko, tuone kama utapata na kama hakuna, what are you thinking about? What are you planning to do next? Because I know it hurts the most because you are trying to invest somewhere whereby you will harvest in the next maybe coming years maybe, but all in all it may end up kukuwa ni nothing. It's like you are planning nothing. Ni ile ulikuwa unasikia ati amepanda chumvi. So what are you planning maybe in the next, what the step that you are
Mi kwake yeye, mi nataka tu pesa yangu pande yangu. Na sahii nimefika ile point ya I can't even trust a woman. Nimefika hiyo point juu if she's the one I trusted na amenifanya hivi, what happened sahii? Unaona, 'cause I'm still, si ati nimefika ile age ile nimezeeka, no, I'm still young, tunacheki? And I have a future. Sasa kama undo demi sahii nimeamua tu let me focus with my future, but I need my money. Mi siwezi ongea na yeye.
Okay, so you still want us to help you tuone kama tutakusaidia kupata.
Yeah, me I just need my money.
That's what you want.
Yeah, I just need my money. Kama ni biashara amefungua, I would take the business, but I just need my money.
Okay, but okay.
In case amefungua biashara ama nini,
And what if maybe imefikia police station, the case imefika kwa polisi, maybe wanasheria wameingililia katikati, alafu unapata maybe the business is there, but wanasema then you have to take the shares. Maybe kama yeye anakula 60%, you take 40%, or kama anakula maybe 50%, pia unakula 50%. Are you good with that ama wewe unataka to all the money that you invested there?
Mi hata sitaki, like I don't want to do anything with her completely. I just need my money, tumalizane naye hivo hivo kabisa, hivo kabisa.
Okay. Na in this process nikuulize tu tukimalizia kidogo, ni mtu wa aina gani umekuwa ukikaa na yeye so far? Alikuwa mtu anakaaje so far? Unajua nasemanga simba unamjuanga mapema. Wewe ulikuwa anakaa mtu wa aina gani? Wewe venye umekuwa naye, was it a good person? Alikuwa ni mtu maybe kando kando, alikuwa ni mtu gani?
Most mi naweza sema vitu zake alikuwa anafanya mostly kujificha ficha, unacheki? Ni mtu alikuwa kujificha ficha na ni mtu anaweza kuconvince. Mi actually sijui ni aje nilikuwa nakuwa convince na mtrust.
Oh, she's wanamuitanga a demagogue.
Yeah?
Is it a demagogue? Kuna jina, yeah.
Alikuwa anani convince design ingine bro, uwezi shindwa, uwezi kabisa.
Yeah. Okay.
She's just convincing na ni mtu zake mambo yake anafanya chini, but yenyu atafanya kiwazi, unacheki?
Okay, bro, mi najua you are going uko maybe mentally disturbed ama tunakusumbua maybe because you have a lot. I know inafaa utulie, maybe you ease your mind. So before maybe tuendelee sana, mi nataka uangalie kamera. Kama is to talk to, maybe anaweza kuwa anaona Uangalie kamera kama anaweza kuwa anaona, mwambie kitu unataka kumwambia. Then after hapo pia you can talk to our fans, uambie kitu unafikiria kuambia. Just face of the camera, look at the camera. Uweze talk to that lady Philomena first, and then next ongea na mafans. Uambie in general, what do you think, what are you planning? Kama kuna kitu maybe wangetaka kuadvise, let them advise you. Talk to them. Director, mpatie kamera. Talk to them, bro.
So mi kenye tu naweza sema, mi Philomena ka mali huko, Philomena mali huko, mi nataka tu unipe tu pesa yangu tumalizane na wewe, cause if you want us to talk, I just need my money. I just need my money to talk. Na kama kuna msee ananiona, mi kitu nimelearn na hii life, never trust a woman with your money, cause if she's the one I trusted na amenifanyia hivi, na sasa ingekuwa ni mtu nimekaa naye sana angenifanyiaje? So mi kenye tu nataka, kama mnaweza muona mahali, just tell her I need my money, I need my money, I have my future, I'll do. Mi nitasema tu na nitaenda niambie God aniguide. Hiyo tu ndo kenye naweza sema for now, cause I'm really fucked up, I'm really fucked up.
Okay, so bro, na nasema vumilia tu, and I think sitaki nikusumbue sana, but before uende, I think we'll drink some water with you somewhere, tuone tutakula nini, and then we'll have to talk to you before you leave. And in case of anything, we'll be telling you or we'll be calling you tujue what are we planning, how we will help you. Na kama kuna mtu anaweza kusaidia pale pia, we'll reach you tukwambie kuna mtu amejitolea kukusaidia in one way or the other. So before uende, naomba tu usimame pale unangoja kidogo tu nichukue 1 minute, then tutaenda. Nasimama tu pale, simama tu pale bro. Wa. So our good people, kila mtu ameona venye imeenda. Huyu msee tumeongea naye alikuwa anasema jua ni Tototi, and nimesikia the other side of the story. Anatoka in a poor background and all he was trying to do ni ile to try kuona kama anaweza brighten future yake, because amesema he's a graduate na ame graduate an automotive engineer if I'm not wrong. So ni mtu life tu alikosa job after amegraduate, but akaamua kukuja huku na huku town kidogo ajaribu kujenga maisha yake, but all in all hivi ndio ime end up. Hakuna mtu anajuanga kesho. So mimi nasema if you have something that unataka kumu advise, drop your comment there, and you want to reach him baby, pia unaweza piga namba yetu iko pale 0714 15 2208. Tunaweza tupigia simu tuone venye mambo itakuwa. But mimi nasema thank you so much. If you have something to tell, drop comment yako. Mimi Namu TV, and remember to visit my YouTube channel at Namu TV. Tuko 3.9K subscribers. Kama mnaweza ni support pia tufike 4000 subscribers and above, hata ikiwezekana tufike 5K, I will highly appreciate. Nasema tupatane next time, tukutane next time. Bye bye.